Nisukume sukume
Twende. Unaenda kutuonesha huyo msichana.
Kubwa.
Hmm?
When the deal is too good, think twice.
Think twice. But for this one, you have to think more than twice.
Yes. Imekuwa too much.
Imekuwa too much, umetembea sana.
Sijazoea hivi.
Hmm?
Nimezoea exercise. Hii ya direct hivi.
Eh?
In the deal.
Msichana unasema ako wapi?
nako huku
Wapi hapo?
huku karibu huko
Hey.
Twende, twende huyo msichana.
Wako hapo kwa kichaka ama?
Hmm?
Kama unatupeleka kwa forest.
na nyumba huko,
Hmm? Hey, hebu simama hapo young man.
Ni nini? Kuna shida?
Eh? Huyu jamaa anatupeleka wapi?
Msichana ako huko, tunataka tumuendee. Nini mnaogopa nini?
Nako huko ndani.
Ako huko ndani, twende.
Na kwa kichaka ndani.
Kwani mnajua?
Ameeleza mwenyewe.
Eh?
Ni anasema kwa kichaka. So tunaendea msichana na mnakaa ni kama mnaogopa ogopa. Nini mnaogopa nini?
Pana hivyo vile amekuja. Hatujazoea hivyo vile ndugu yangu amesema.
Hakuna kuzoea, hapa ni kazi. Ama mkubwa alini hii ni kazi gani tumekuja hapa? Hebu nipigie mkubwa.
Unampigia mkubwa gani?
Lazima tuokoe msichana venye inafaa kuwa.
Mkubwa.
No.
Hao ni watu gani ulinipea hapa? Hii ni kazi gani nimekuja hapa? Wanakataa tuendee msichana. Aye, ya. Sawa sawa. Lazima tuendee huyo msichana.
Hmm?
Mkikataa tunaenda na huyu kijana huko atuoneshe huyo msichana.
Wapi?
Si huyo ako kichaka ama ako wapi kijana?
kuna huko ndani,
So unaona hivyo?
Lazima tuende.
Ah.
Lazima tufike huko.
Si basi kama mnajua kwenye yako, si muende mchukue mrudi.
Msichana lazima tuokoe msichana.
Mrudi na yeye tunaongoja hapa.
Lazima tuende na nyinyi. Si msichana ni wenu?
So jua kama msichana ni wetu. Kuna vile tunafanyanga kazi. You know, tumepatana for the first time tunafanya kazi but natakanga tunaenda polepole.
Hapa hakuna kuenda polepole. Msichana anateseka huko na nyinyi mnasema tuende polepole.
Lazima
Huko wapi? Wewe unajua huko?
Yeye ndo anasema ako huko ama ako wapi?
just a kilometer from here.
Yeah, just a kilometer. Ama tuite pikipiki. Mtalipa pikipiki?
No, mtaenda nayo. Sina, nilikuwa naona waende walete msichana tutakapo, wasiende na yeye.
Waende watuletee msichana. Na wasiende na yeye.
Siti wasiende, hawawezi enda na yeye.
Sisi tumeitwa kazi, tufanye na nyinyi, twende na nyinyi huko. Mnasema tuende peke yetu, hatuwezi fanya hiyo kazi.
Kwa nini mmeogopa?
Sio mambo na kuogopa. Hatuwezi enda hiyo nini hivyo. Kuna kitu ndugu yangu ameniambia na si kwa ubaya. Kama mnajua kule yako.
Sisi hatujui, tunaelezewa na huyu na ndiye ameweka huyo msichana huko. Ama ni aje? Si ni wewe umemweka huko?
Sina hapo.
Ni nani alifanya mpigiwe simu? Si ni mimi?
Ni wewe.
Kama ni mimi, si nipeleke polepole.
Hakuna polepole. Si tumeitwa hapa tufanye kazi, tuende msichana tukiwa wote.
Sawa, fanya.
Twendeni. Ama? Twende.
Before tuende, Bet
Na Obanda.
Yeah.
na Obanda, ni Obanda.
Banda.
Sioni tukiingia huko.
Kuingia tutaingia. Msichana anateseka huko ndani.
Juu hata masaa tumetembea hiyo nini yote, unaona hata kumekuwa usiku.
Kukua usiku.
Ingeza kuna ingia tu, hatuwezi ingia kwa hiyo msitu sahi
Hii ni msitu.
Kwani hukuenda Kiganjo?
usiku.
Eh?
Kwani huko ni Kiganjo?
Ukienda Kiganjo uliambiwa aje?
Na nani?
Sisi ni askari na lazima tuingie huko. Tuendee msichana.
Ama mko amdi nyinyi?
Hamko armed?
Mko amdi ama nini?
No, it doesn't matter whether we are armed or not.
Ah ah.
We are not armed, so hatuwezi enda.
Askari unatembea aje hivyo?
We are not armed, hatuwezi enda hivyo.
Lazima tuende.
Kumekuwa usiku, wacha hiyo nini tutafanya kesho. Ama unaona aje?
Hakuna kesho, msichana hawezi lala huko kwa msitu. Hawezi. Hawezi lala huko kwa msitu, lazima tuende.
Niambie, usiogope mtu ndugu yangu.
Ah, siwezi ogopa.
Usiogope mtu.
Hakuna kuogopa, lazima tuendee msichana.
Nataka useme iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Msichana anateseka huko kwa msitu, lazima tuende.
Hii masaa 6:30.
Hii masaa naona masaa imeingia.
Wacha tukuje kesho asubuhi.
Hakuna kesho.
Wacha tuende. No. Kuna mtu alikuwa anawalipa?
Sisi tumekuja kazi.
Mmekuja kazi.
Tunalipwa kwa hiyo kazi yenye tunafanya.
Au mnalipwa kwa hiyo kazi? Nani?
Tunalipwa na serikali.
Oh, good. That's a very pregnant point. So kama unalipwa na hiyo nini, but this one ni mimi nilifanya mkaitwe.
Haya, kazi yetu ni sheria.
Nikafanya mkaitwe.
Kazi yetu ni sheria hapa. Na hatuwezi, tumesikia msichana anateseka huko kwa msitu, hatuwezi rudi venye tumekuja, turudi, tuende na turudi bure. Lazima tuende huko.
Mbona unaiweka lazima?
Mbona iweka lazima tuende?
Msichana anateseka huko.
Wewe unamjua?
Mimi simjui.
Eh.
Lakini ni binadamu. Tuko hapa tuensure kila mtu ako safe. Na umetuita kwa sababu ya hiyo kazi. Na lazima tuendee huyo msichana. Kukua usiku, kukua mchana, lazima tumuendee.
So sisi hatufanyangi kazi usiku. Tumekuja tumeona masaa imefika na ni usiku, hatuwezi ingia hiyo msitu usiku, hatuna spotlight, hatuwezi ingia hivyo.
Hauna simu? Simu iko.
Siwezi tumia nini, simu sina.
Mimi niko na simu, tutaenda huko.
No, situmiangi za wenyewe, natumianga yangu kama yangu iko.
Taa ni yangu inaona, tutaenda huko.
Kwa nini tunabishana, Mr. Kibet?
Lazima tuende. Msichana anateseka huko. Hiyo ndio point yangu. Msichana anateseka, lazima tuende tuchukue huyo msichana tumlete.
Kwa nini sasa tunabishana?
Sio kubishana.
Kama unamhurumia, si uenda chukue yule msichana umlete hapa, tutashukuru sana, tutakungoja hapa.
Sijui mahali yako. Sijui mahali yako.
Hata kama utakuja saa 8 ya usiku tutakungoja hapa.
Huyu mkora ndio anajua mahali yako. Na lazima wewe umeniita.
Na kama ni hivyo, haujui nilikuwa hii kitu ilianzia wapi. Kwa hivyo nikikwambia hivyo, we nielewe tu, tumekuja hivyo. Kama mnataka ile nini hiyo masaa mmekuja huku mlipwe, no problem, we will do that. But saa hii masaa imefika huko, mimi nikiwa hapa na ndugu yangu na huyo director wake, hatuwezi tukaingia kwa hiyo msitu, imekuwa very late.
Haya, hujanishika point yangu. Hapa tuko hapa kudumisha sheria. Msichana anateseka huko kwa msitu, huyu mkora. Na tumetoka huko mbali hivyo.
Ni vizuri unajua sheria, unaona? So kwa hiyo sheria nataka kutumia hiyo sheria kuleta huyo msichana hapa nje, naenda naye.
Hatutumii sheria, sheria inasema sisi tunafanya. Si ndio?
Basi utafanya bila yeye ama bila sisi.
Alafu najua Mr.
Mimi sijui mahali yako.
Officer, I think watu wakifanya kazi wakiwa pamoja inakuanga best. Na vile unasikia your fellow officer here akisema maybe kuna kitu ameonyeshwa na Mungu. Si kila kitu ni sheria. Sometimes pia ni poa kusikia hisia za Mungu.
Unaonyeshwa nini? Ye, hisia.
Poa tuende huko saa hii usiku.
Hakuna kuenda usiku, hakuna mambo na usiku, lazima tuende msichana.
Lazima tutarudi.
Lazima tuende msichana.
Lazima turudi.
Sisi tunarudi.
Mnarudi aje? Nama nipigie mkubwa tena eh?
No, ni mkubwa wako. Ni mkubwa wako. So wewe mpigie pigia mkubwa wako. Mlikuja kunisaidia, si ndio? Lakini nikikataa usaidizi, kwani unaniforce?
Tulikuja
Kwa nini una force tuingie huko ndani?
tukua haya, hapa tuko kazi. Utumishi kwa wote.
Haya, msichana anateseka huko, tunamuendea.
Watumie wote, enda watumie wote. Hiyo utumishi kwa wote, enda ukatu nini.
Hatuwezi tu hiyo ni kusema sisi tunafanya na mmetuita tuende huko. Ama hii ni kazi gani tunafanya hapa?
Na wao ndio wametuitia kazi.
Senior. Senior.
Si tumeitwa kazi na hiyo kazi lazima imalizike. Kukua usiku, kukue mchana, kukue asubuhi.
Wajua, fanya hivi kulingana na vile una insist. I think maybe kuna ile kitu sijui.
Kitu gani?
Hmm?
Kila kitu hapa ni wazi. Tuende msichana, turudi na yeye. Huyu atapelekwa mbele kwa makosa yake. Tunaenda na yeye station.
Hauendi na yeye, wacha kusema unaenda na yeye.
Tunaenda na yeye. Hiyo ni makosa. Mtu anafungia huko msichana kwa msitu kwa nini?
No, napendanga mtu anafuatilia kitu. Unaona? Unafuatilia kitu kwanza, unajua imekuwaje hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sio ile unakuja unasema sasa wewe ndio unataka kuamulia kila kitu. Hatufanyangi kazi hivyo, wacha kuniaibisha.
Ni sawa, tufanye hivyo kazi. Lakini umetuita hapa, umetuita hapa, mimi na Obanda tuende huyo mtu, tuende huyo msichana kwa msitu.
Hatufanyangi hivyo, mtu unakuja unasema hivi na hivi na hivi na hivi. Mtaenda wawili, si nyinyi mko na tochi?
To chiko.
Muingie huko nyinyi ukiwa ni usiku, mtaingia mlete msichana, itakuwa sawa.
Msichana ni wenyu ama ni wetu?
But sisi
Lazima tuende, lazima tuende na nyinyi.
unasikia unatumia the word lazima.
Lazima tuende na nyinyi. Msichana ni wenu.
Na kwanza hatumjui, lazima tuende na yeye.
Hatujui msichana, tukienda tuoneshwe ni huyu tukuje na
So kama umjui na ni wetu, kama ni wetu na sisi ndio bado tumesema tuendi huko, then you'll have to respect our decision.
not your decision.
Us.
Msichana akiangamia huko na isemekane ni Kibet, Obanda walikuwa hapa, itakuwaje?
Huyu ananipigia simu. Halo. Yes sir. And hivyo amekupigia simu, sio kukataa ile kitu iko, imekuwa usiku, hatukuwa na gari, tulikuwa tunatembea mguu na tumekuja mpaka kwa hiyo msitu, though huyo jamaa alikuwa anataka kutuonyesha kwenye huyo msichana ako, so tukafika mpaka hapo hapo kwa hiyo msitu, lakini tunaona masaa imeenda sana, ni usiku, we don't have enough equipment, hatuna tochi na hatuwezi tukaingia hapo ndani saa hii, hatuwezi ingia saa hii, imekuwa usiku, ndio nimemwambia hivyo. Najua tukitoka hivyo lazima tuende tufanye hiyo kazi, but ni mimi nilikupigia simu kwa sababu nakuheshimu. Nakusikia. Nimekupigia simu unisaidie na backup. So vile wamekuja, in fact ile kitu iko ni mimi na control kila kitu hapo. No, hawawezi kuja kudictate vile tutafanya hiyo kazi. Masaa ikiwa imeenda, wacha inini hivyo, kwa sababu you have to protect what you have first. Maisha yetu, we have to protect our life first. Hatuwezi ingia hivyo. They are insisting tuingie huko na hatuwezi ingia huko, so tutakuja and thank you so much. Ndio nasema asante sana. Sasa mbona una insist tuende? Ah, no, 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 no. We are not going to do that. We are not going to do that. I'm sorry. Sasa wajua
Yes.
anajaribu kunitishia kidogo ati lazima tufanye hiyo kazi. But wajua sisi ndio tuko kwa ground. Yule mtu ameketi kwa ofisi ama ako pale kwake, haezi akakucontrol hivyo.
Is control.
So Mr. Kibet, we are very sorry hatutaingia hapo.
Mnakataa kuingia kwa nini? Na ni kazi la
We are very sorry hatutaingia hivyo. And itabidi tumerudi.
Turudi kwa nini? Tumekuja hivyo vyote ama hebu tulipe kwanza. Tulipe.
Najua hata tuende huko na
Niwalipe nini?
Tulipe.
watupatie payment tuache hiyo biashara.
Nikulipe nini? Ah. Kwani mlikuwa mnaenda kulipwa?
Ni kama unangoja giza iingie.
Tulipwe.
All the way kutoka huko mpaka huko
Tuondoke hapa.
Wanangoja giza ingie, si ndio?
hivyo.
Hmm?
Lazima tulipwe, tulipe tuende.
Unataka pesa ngapi? Ama unataka kulipwa nini?
Haya, mimi nataka pesa.
Nataka malipo kazi umetufanyisha.
Hamtaki tuende msichana na msichana anateseka huko.
Unataka pesa ngapi?
Eh?
Unataka pesa ngapi?
Mtatoa ngapi?
Si eti mtatoa, tutatoa ngapi?
Eh.
Si ni wewe unataka pesa, sisi hatutaki pesa.
Eh.
Wewe unataka pesa ngapi?
Ubanda. Tuchukue ngapi?
Kwanza ngoja hata kabla ya pesa. Hiyo kamera afute hizo vitu.
Ah, mnachukua video. Hizi video mnapeleka wapi? Eh?
Na kazi hatujafanya.
Eh, na kazi hatujafanya. Hebu kwanza hizo video wa delete hizo video. Ama mnapeleka wapi hizo video?
So mnaona hivyo?
Eh, mbona mmekuja hapa tulikuwa tuende msichana, mmekataa tuende msichana masaa. Video ni za nini?
Kwani tunasema masaa ni asubuhi na tunasema ni masaa? Hebu angalia simu yako hapo.
Kubwa lazima tuongelee hapa, hatuwezi hata tuongelee na hapa.
Hmm?
Tuendeni hivi bwana.
Nini?
Kazi ilikuwa ya leo.
No, angalia saa yako hapo ni saa ngapi kwanza?
It's almost 7.
Almost 7. Na unataka niingie huko? We are not going to do that. Wacha niwaambie tu kweli. We are not going to do that.
Haya, tulipe na mtoe hizo video.
Unataka pesa ngapi?
Nataka 10,000, 10,000 kumi kila mtu.
OCS atakupanga.
Wewe umeitisha, wewe
Mwenye alikutuma atakupanga.
Wataongea na yeye.
Wewe enda tu, atakupanga.
hii ni kazi gani hii? Na wewe ndio umesema tukuje hapa.
Gani?
Hii ni kazi gani?
Mwenye amekwambia ukuje, umetoa order kutoka kwa nani?
Alafu before payment hizo video delete.
Mwenye amekupea order.
Eh, video zitolewe.
Video gani?
Hizo umerekodi kutoka huko.
Hello? Yes sir. No, hatujaingia. Masaa imekuwa late, tafadhali. Masaa imekuwa late. And hatuko tunajua tunafika hiyo masaa. Tunajiamini lakini hatuwezi ingia hapo ndani saa hii. Ati unasema utaambia nani? Haina shida. Hey, mwambie tu haina shida. Juu hata mimi nimechoka kutishiwa kila siku. Natishiwa kila siku, kwani mimi sina kwetu. Mbona una insist niende nifanye niingie huko saa hii? Hata mimi niko na kwetu. Na si lazima hiyo kazi ifanyike. Kama kuna ile hidden agenda yenye iko hapo, niambie tu nijue. Mimi nimeongea na wewe kama my senior. Lakini unaanza kunitishia sijui uta organize nini na mkubwa wangu. Muende mkaorganize, sina shida na hiyo. Mkubwa wangu ni Mungu, sio yeye. Mtashinda mkinitishia kila siku, kila siku mnaniambia sijui nini. Si lazima nifanye hiyo. Kuna watu wengi wanafanya mjengo na wanaishi. No, siingii kwa hiyo kichaka saa hii. Acha nikate hiyo simu, hakuna haja ya tusumbuane.
Wewe Obanda, unaonaje?
Senior. Senior.
Oh, tu delete hizi video.
Kwanza ndio nakwambia hakuna mtu anaingia kwa hiyo msitu. Wacha waingie, sisi twende. Wewe twende. Wewe young man. Twende.
Acha waende, acha waende.
Sasa nyinyi waulize,
Utulize nini?
najitolea niwasaidie kupata msichana. Alafu mnakataa kuingia,
Ama hata si tunakaa ni kama
No, hatutaenda, hatutaingia hivyo hiyo nini usiku.
hata si tuende. Tuende.
mnakosana nyinyi wenyewe
Hatujakosana.
vile mnafanya kazi nyinyi.
Acha tuende tuachane, acha tuende tuachane na hao.
Mungu wetu.
Hatujakosana sisi.
Hmm?
Wacha hao waende.
Sasa hizi ni gani sasa?
Ile kuna ile kitu walikuwa wanapanga. Halo.
Halo?
Sasa mimi msinila.
No, sijakata simu kwa ubaya. Wajua unaongea ni kama unanitishia. And I will not do that. I'm very sorry to say so, but I will not do that. Masaa imeenda, ni usiku, nimekuambia lazima nijichunge. Sitaingia huko usiku nikiwa na hawa. I will not. Kufutwa kazi haina shida. Kama kuna wale watu walizaliwa na hiyo kazi ni sawa. Kama walizaliwa wakaambiwa hiyo ndio kazi yao, that's good.
Kwa anaweza kuwa na rekodi. Achana naye.
Wacha record, kwani unaogopa nini? Hapana, ni Senior Dave tuko na yeye hapo. Kwa nini sasa wanakuja wana demand hizo video zifutwe? Hapana, nimeona hatuwezi fanya kazi na wao. Masaa imeenda, hatuwezi ingia hapo usiku. Kama mnanifuta kazi, well and good. Nitaenda nikuwe mkulima. Good. Sawa. We, twende.
Yaani msichana ako pale na tunarudi.
No, twende, twende, twende. Acha kuniambia mambo na msichana sasa. Senior, twende.
There must be.
Kuna kitu wao watu wanapanga.
Ni kweli.
Hatuingii hapo usiku. Unaingia usiku hapo hauna hata tochi. Utaenda uporwe simu kitu ya kwanza. Wewe tembea bwana. Huku tangu tufike huko itakuwa kitu saa 3 huko. Alafu mnaniambia niingie kwa kichaka.
Wewe msichana ako wapi?
Wanashinda tu waki
Just a kilometer from here.
na vitisho. Hey. Wacha ikue hivyo.
So wanasema you are not.
Ati namuongelesha na madharau.
Kwani na yeye anatutumia watu wanatuforce kufanya kitu.
Unajua mtu ni yule mtu anafaa ku reason. Unaona? Kwa hiyo tembea wewe young man.
Sasa shida ni nini bro? Officer, kuna shida?
Mbona mtaki kuenda? Senior.
Yes sir.
Wanafikiria watu ni wajinga, si ndio?
Na wewe isikuwe kuna kitu umepanga na watu wewe.
Sasa mimi napanga nao wakati niko kando peke yangu. Sasa mimi interest. How can I plan anything else?
No, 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 no.
Mimi si wajui. Mimi ndio mnaoja. Come on,
Hiyo hatuwezi enda kufanya hiyo. Kama ni sisi tunataka usaidizi, unajua usaidizi yenye mtu anakuforce nayo. Those are nonsense. Na utembea haraka haraka bwana. Sini hao wameshinda tu wakinitishia hapo na Kwani mimi nilizaliwa na kazi? Kazi yenye hainisaidia, hakuna ile progress kila siku mimi ni mtu wa kuombaomba. Hakuna ile progress hata maendeleo unafanya na hiyo kazi nyumbani.
Kazi ni stress tu.
Bado mtu anakutishia kitu kama hiyo, si wakai naye wabaki wapewe watoto wao.
Ndio maana nilikwambia tu wewe uende majuu bana.
Wachukue hiyo kazi wapewe mabibi zao wafanye hiyo kazi.
Unaenda wapi?
Huko ni wapi unaenda?
Sinatokea kwa barabara. Mnaanza kuzunguka.
No, tumekuja na hii, ingia hapa. Ni usiku.
Why are you commanding wewe?
Wewe young man, wewe pitia huku. Pitia hii.
Na wenyewe mtaki kusaidiwa kabisa.
Hatutaki usaidizi kwa sahi. Sasa itakuwa kazi gani unafanya kazi ina vitisho vitisho kila siku? Wewe umejitolea, wewe unakuja huku. Wao wako huku kwa maofisi. Kama wewe unaweza kuja huku, wewe mwanaume unakuja huku. Hawaoni hiyo. Ati huyo ni nani Anakuambia na kurecord. Wewe buda, tembea tembea tembea, tutoke nje. Ama sina nimeongea vibaya?
Umeongea ukweli kabisa. Tukipata visa ya majuu nitakwambia uende bwana.
Utamu ya kazi ni pesa. Pesa unapewa pesa ni kama
Na iko na peace.
pesa kidogo haikusaidii na bado unatishiwa, utafutwa mara utafanya nini?
Mi hata nikimalizana na hii natoka YouTube. Naenda kuuza maji huko Australia.
Unaenda kuuza maji.
Kazi inaweza fanya ukuwe mwenda wazimu hii. Ama usikie familia yenu yote wameuliwa.
Juu unajua ni sisi tuna risk. Ukuje hapa urisk hao watu waone kama unawaanika,
Unakuja hapa na unaambiwa ufanye kazi na ni wewe umemuita.
nifanye kazi, nifanye ni mimi nimemuita. Ndio kuna watu wengine wako very very indisciplined.
Hata nilisikia kazi ya kuendesha wheelbarrow huko majuu inalipa vizuri sana.
Wheelbarrow ikiwa imebeba nini?
Ile ya mjengo ile.
Ha.
Nalipwa per hour. Hii kazi ya kushindanga ukiombaomba.
Hiyo nasema huo ni, yani ni kama unafanya kazi, unalipa pesa ingine, pesa yote ya Kenya.
Hiyo ni gari. Gari niko nayo hainisaidii sahi. Naificha sababu ya mtu, kwa sababu ya hii kazi. Yani you have money na huwezi enjoy.
Sasa utaenjoy aje? Wewe tembea tembea tembea, masaa inaisha.
Habari zenu?